Okay, Gigantic Protein. Ifahamu historia ya Wasafwa, wenyeji wa Mbeya, wao huita Mbeya au Mbeya. Kwa maana kama mngelimwamini Musa, mngeniamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Gigantic Protein ni chaneli ambayo imedhamiria kabisa kukufanya ewe mdau au ewe Mwafrika mwenzangu au wewe binadamu tuliyeumbwa katika ulimwengu mmoja kuyafahamu mambo kadha wa kadha yanayopatikana katika ulimwengu huu. Ili uweze kuwa na mimi, kama ni mgeni katika channel ya Gigantic Protein, usisahau kusubscribe. Kwa wadau wangu wa kila siku, nadhani mwendo ni ule ule. Leo nimekuja na historia ya Wasafwa, wenyeji wa Mbeya, ambao wao huita Mbeya au Mbeya. Wasafwa ni kabila kutoka jamii ya Wabantu wanaozungumza lugha yenye uhusiano wa moja kwa moja na Kibantu, yani lugha ya Kisafwa. Kwanza tuangalie nini au chanzo cha neno Safwa. Neno Safwa kihistoria, Wasafwa ni watu wanaopenda sana kuishi maeneo yenye mvua nyingi na ubaridi. Hii ni kutokana na wao kuwa wakulima wa mazao yanayohitaji mvua, mfano viazi mviringo, vitunguu swaumu, mahindi na numbu. Wanaozijua numbu nadhani kwa sasa wameanza kutabasamu na kujisikia faraja katika nafsi zao. Historia inasema kwamba kulitokea vita baina ya Wasafwa na jamii zilizowazunguka wakigombea maeneo ya kilimo. Katika vita hiyo kuliibuka mapigano makali mno, ambapo ilionekana kuna watu wanapigwa lakini hawafi. Kwa Kisafwa mtu asiyekufa huitwa au hicho kitendo huitwa asifwa, yani hafi. Kwa maana nyingine, ili umuombee mtu mabaya na afe, unatamka asafwa, na moja kwa moja jamii hiyo ikaitwa Safwa, yani kabila la Wasafwa. Gigantic Protein ndiyo habari yetu ya mjini. Asili na chimbuko la Wasafwa. Zipo nadharia nyingi zinazoelezea asili na chimbuko la Wasafwa kutoka Mbeya, ambao ndio wenyeji haswa wa Mbeya. Ikumbukwe hawa ni Wabantu, hivyo basi ni jamii za Kibantu toka Afrika Magharibi. Lakini nadharia na masimulizi haya yamegawanyika kama ifuatavyo. Namba 1, Wasafwa ni wa kutoka Ugogo, Dodoma. Nadharia hii inasaidiwa na ukweli hasa kwenye salamu. Kuna Wasafwa wakisalimiana utasikia mwago na gogo, ambapo humaanisha kuwa wao ni kutoka Ugogo, Dodoma. Tatizo ni kwamba hawana uthibitisho wa kutokuwa Wabantu, hivyo nadharia hii huwa butu katika ukweli, japokuwa wao huwa hawaamini hivyo. Wasafwa pia, nadharia ya pili inatuelezea kuwa Wasafwa ni kutoka Ukinga Makete. Hapa napo kuna ushahidi ambao unaelezea kuwa Wasafwa ni jamii kutoka Ukinga. Nadharia hii inasababishwa na salamu pamoja na Wasafwa waishio kata ya Irungu, Igoma na Ulenje, Mbeya vijijini. Katika suala la salamu, baadhi husalimiana mwago na Nkinga, wakimaanisha kuwa ujambo mtu kutoka Ukinga. Pia wao huamini kuwa ni matokeo ya Msafwa, Mkinga, Mnyakyusa na Muwanji. Lakini na nadharia hii pia inashadadiwa na ukweli kwamba katika kata hizo ni kweli wapo Wakinga wengi mno ambao kwa sasa hujiita Wasafwa na wanafuata mila na taratibu za Kisafwa. Ni dhahiri kuwa wapo watu wa koo kama Kiando, Swalo, Longopa, Chaula, Enea na nyingine nyingi ambazo ni matokeo ya wazee wao kuhamia Usafwani, hasa tarafa ya Tembela, Mbeya vijijini. Nadharia ya tatu ni kwamba Wasafwa ni kutoka Unyakyusani. Nadharia hii ipo katika salamu ambapo wapo Wasafwa wanaosalimiana mwago na hondia, wakimaanisha ujambo toka Unyakyusani. Ikumbukwe Wasafwa huwaita Wanyakyusa Wahondia. Nadharia hii inasababishwa na watu waishio tarafa ya Tembela, Mbeya vijijini, hasa Ilungu na Igoma.
Ushahidi wa nadharia hii unasababishwa zaidi na masimulizi ya wazee yahusuyo watu wa ajabu waliokuwa wanakula watu wenzao, kwa Kisafwa waliita ayenga. Hawa ni viumbe waliokuwa wanapatikana maeneo ya pembezoni mwa safu za milima Livingstone, ambao walisababisha jamii za watu wa kule hasa Mwakaleli kukimbilia Mbeya vijijini, hasa maeneo ya Irungu na Igoma. Mmoja wa wahanga hao ni ukoo wa Mwanginde Mkoma ambao unawakuta Mwakaleli na Ilungu Mbeya vijijini. Katika makala yangu ijayo nitawaleteni masimulizi kuhusu watu wa ajabu waliokuwa wanakula wenzao huko Safwani na kuzunguka safu za milima Livingstone, ambao pia ni matokeo ya baadhi ya Wanyakyusa wa enzi hizo kukimbilia Usafwani. Gigantic Pro 10 ndo habari ya mjini, tunakwambia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nadharia ya nne itafuata kipindi kijacho. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Mtangazaji wako ni Godfrey Mwang'onda na mwandaaji wa kipindi chako ni Justin Mwashinga. Asante sana. Gigantic Pro 10, tupo na wewe.